Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumeshuhudia kukamilika kwa zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo uchaguzi wenyewe wa serikali za mitaa na vijiji utafanyika tarehe 24 ya mwezi Novemba. Lakini tangu Oktoba 8 mpaka 17 wa Tanzania walikuwa katika pirikapirika za kuweza kujiandikisha ili kupata sifa ya kuwa miongoni mwa wale ambao watakaochagua viongozi wao wa kuongoza katika hizi ngazi za chini ambazo ndio zina mahitaji mengi zaidi ukilinganisha na nafasi nyingine, kwa sababu huku ndiko ambako unakuwa jirani zaidi na yule kiongozi wako. Hatimaye orodha wale watu wote ambao walijiandikisha kwenye uchaguzi wenyewe pia ikatolewa Ijumaa hii na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI Selemani Jafo, ambao uchaguzi huu wenyewe upo chini ya mamlaka yake. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika leo tukiishi kuangazia kukamilika kwa zoezi hili na namna ambavyo purukushani zake za hapa na pale zilikuwepo. Sababu awali kulikuwa na kusuasua kwa uandikishaji, kwa sababu tarehe ya kwanza ambayo ilibidi iwe kikomo ilikuwa ni Oktoba 14, lakini kutokana na wananchi wachache kujitokeza, serikali ikaamua kuongeza siku tatu zaidi, hivyo Oktoba 17 mambo yakawa yamekamilika. Kwa mujibu wa takwimu hizo inaonyesha kwamba asilimia 86 ya wale ambao walikisiwa kuweza kujitokeza walijitokeza kujiandikisha. Jumla wapiga kura sasa ambao watakaoshiriki ni milioni 19,681,259, kati yao wanaume wakiwa ni milioni 9,529,992, huku wanawake wakiwa milioni 10,151,267. Lakini makadirio sasa ya wizara yenyewe ya TAMISEMI ilikuwa ni kuwa na wapiga kura milioni 22,916,412. Unaweza ukaona hapo kuna pungufu kidogo ya wastani wa milioni 3 hivi na laki 2 na hivi ya wale ambao walikuwa wamekadiriwa mwanzoni wangekuwa wamejiandikisha. Lakini mambo yanaonekana si haba. Mkoa wa Dar es Salaam ukifanya uzuri zaidi ukiandikisha kwa asilimia 108 ya lengo, ukiwa na wapiga kura milioni 2,898,535, na Kigoma yenyewe inaburuza mkia kwa kuwa na wapiga kura 676,012, sawia kabisa na asilimia 65. Jambo pekee ambalo waziri wa TAMISEMI alijinasibu na kusema kwamba ameona mambo yamekwenda vizuri ni kwamba kuna mkoa ulikuwa umeandikisha chini ya asilimia 50. Tupo hapa kujadili hilo. Tunaye Martin Mung'ong'o, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya wataalamu kutoka Kituo cha Demokrasia hapa Tanzania TCD. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia nipo na Barua Mwakilanga, yeye ni mwanasheria wa wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pia ni mmoja wa hao ambao wanahudumu katika nafasi hiyo ya serikali za mitaa. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanzie kwako. Zoezi lenyewe lilisuasua hapo katikati, lakini baadaye mambo yakaanza kuonekana ni tofauti kidogo na mwanzoni na hatimaye kuleta matumaini. Nini kilifanyika?
Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba zoezi lilikwenda kama vile ambavyo watu waliliona, na kikubwa ambacho kimefanyika, wizara husika ambayo ni TAMISEMI chini ya Selemani Jafo, kimsingi ndiyo inayosimamia masuala mazima ya serikali za mtaa. Serikali za mtaa yapo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Halmashauri za miji, halmashauri za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala mpaka chini kufika kwa maafisa watendaji wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 145 na ibara ya 146 ndiyo inayozungumzia Uwepo wa mamlaka za serikali za mitaa. Na katika interval hizi za miaka huwa kila baada ya miaka 5 ni lazima tuwe na chaguzi hizi za serikali za mitaa. Sasa makadirio kama ulivyoyaona, makadirio ya mwaka 2014 makadirio yalikuwa ni kuandikisha watu milioni 18, lakini mpaka mwisho ikatokea wakaandikisha watu milioni 11. Makadirio ya sasa yamevuka lengo. Yamevuka lengo, malengo yalikuwa ni asilimia 85, lakini sisi tumeandikisha asilimia 86. Kulingana na ripoti za Ofisi ya Taifa ya Takwimu, tulikadiria kuandikisha watu ambao wamezidi umri, wamefika umri wa miaka 18 wa Tanzania milioni 26 na ndio walitarajiwa kuandikishwa. Lakini kwa taarifa za TAMISEMI ni kuwa mpaka tunafunga zoezi juzi tumeandikisha watu wasiopungua milioni 19,600,000 na kama walivyotoa ile takwimu. Kwa hiyo ni asilimia 86 tumevuka lengo. Lakini kwa nini zoezi lilisuasua? Zoezi lilisuasua nchi nzima kutokana na mambo matatu ama mambo manne. Jambo la kwanza lilikuwa ni hali ya hewa. Hali ya hewa ya mvua ilikuwa ni jambo mojawapo lililopelekea lile zoezi kusuasua sana. Mvua zile zilinyesha. Lakini jambo la pili lilikuwa umbali wa vituo. Vituo vilikuwa viko vingine kwenye maeneo ya kisiwa, vingine viko maeneo ya mbali na miji na makazi ya watu, ikawa ni sababu pia ya lile zoezi kukwama. Lakini jambo jingine ambalo lilipelekea lile zoezi pia kusuasua ni wananchi walichanganya mambo. Wengi walijua kwenda kujiandikisha, walichanganya lile zoezi linalofanyika na NEC, kwamba kwenda kujiandikisha lazima uwe na kitambulisho cha mpiga kura ama lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo wakachanganya zoezi la NEC la uboreshaji wa daftari na ili ambalo linasimamiwa na NEC, na wakachanganya na ile zoezi ambalo linasimamiwa na TAMISEMI. Sasa baada ya mambo hayo, ofisi ya taifa, ofisi ya Waziri Jafo TAMISEMI ikakaa chini ikafanya mambo matatu yafuatayo ya msingi. Jambo la kwanza, waliongeza muda kutoka zile siku walizoziweka kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 17. Waliongeza siku 10 badala ya siku 7. Kwa hiyo kuna siku za ziada wakaziongeza, lakini wakaongeza pia uhamasishaji. Zilipita gari kutangaza, kuhamasisha watu, kuwapa watu elimu, kuwaambia watu kwamba zoezi hili sio kama lile linalosimamiwa TAMISEMI. Unakwenda kujiandikisha bure, unakwenda kujiandikisha ukiwa huna kitambulisho, unafika unaandika jina lako, unatambuliwa tu na wale mawakala. Lakini jambo la tatu ambalo wamelifanya ni usimamizi, kuongeza usimamizi na ufuatiliaji wa lile zoezi kwa ujumla. Nadhani mliona takwimu zilizotolewa kwenye siku mbili kipindi cha nyuma, mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa ni wa nyuma wa mwisho na Arusha. Lakini takwimu zilizotolewa juzi, tarehe ya kufunga zoezi, mkoa wa Dar es Salaam unaongoza na zoezi kitaifa limekwenda vizuri, na mpaka sasa tumefanikiwa. Ukikompea mwaka 2014 na mwaka 2019, mwaka 2019 tumefanya vizuri kwa asilimia 89, tumevuka malengo. Lakini kubwa zaidi ni kuwa hakuna halmashauri hata moja ama mkoa hata moja ambao wameandikisha chini ya malengo ambayo tumekusudia, wote wameandikisha above 50.
Barua umesema kwamba ulitaja sababu zako ambazo zimeelezwa na hata Waziri Jafo kuna baadhi ya sababu alizielezea ikiwemo hiyo ya mvua na mambo kama hayo. Hapo kwenye kusema kwamba wananchi walikuwa wanachanganya uandikishaji huu na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa nini nyinyi wenye viti hamkufanya kazi yenu barabara kuhamasisha watu wajue kwamba hiki ni tofauti na hiki, A si sawa na B?
Sisi kama wenye viti wa serikali za mitaa, kwa mamlaka tuliopewa, hizi kazi tulizifanya. Lakini shida kubwa ya wananchi ambao tunawaongoza, mnapofika mahala ambapo mnataka kutoa elimu ya jambo, mnapoitisha mikutano, mnapowaambia waje wapate taarifa fulani inayohusu maendeleo ama jambo linalowahusu, sio wote wanajitokeza. Vyombo vya habari vimefanya kazi, mitandao ya kijamii imefanya kazi, lakini elimu ile haifiki kwa watu wote. Na wengi wanaojiandikisha, utakuta swala la kujiandikisha linaweza likamkuta hata mtu ambaye hana simu. Kwa hiyo wapo ambao walipata elimu hii na wapo ambao elimu hawakuipata. Kwa hiyo kazi tuliifanya, lakini inaonekana kuna watu ile elimu hawakuipata. Ndio maana wizara sasa ikachukua jitihada za makusudi za kuagiza na kufanya hayo marekebisho, elimu ikapita, uhamasishaji ukafanyika, magari yamepita, na nadhani malengo ya kazi ile yameonekana.
Mung'ong'o, asilimia 86 Makadirio yalikuwa ni milioni 22,916,412. Waliojitokeza kujiandikisha milioni 19,681,259. Gap la wastani watu milioni 3,200,000 hivi. Hawa watu milioni 3 wamepotelea wapi?
Ya, nashukuru sana kwanza kwa hii fursa, na uchaguzi wa serikali ya mtaa ni wa muhimu sana, lakini tatizo wananchi hawaoni kama ni wa muhimu kwa sababu ya tafsiri wanayoifahamu. Wao saa ingine mtu mwingine anaona kama hawa wenye viongozi wa serikali za mtaa kazi yake kubwa ni akiwa na shida ya kwenda mahakamani, akitaka kugongewa muhuri, ndio naona ndio kazi yao. Kwa hiyo hiyo si yupo tu, atapatikana, atakuwepo. Hajui kwamba yeye anatakiwa kubeba wajibu wa kujua kwamba ni nani atakaye kwenda kukaa pale. Yule jukumu lake kubwa sio kugonga muhuri tu ama kuandikia barua uende benki ama kwenda mahakamani ama polisi, sio jukumu. Kwa hiyo kwanza mtazamo wa watu kujua kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mtaa ni wa muhimu sana, ni wengi walikuwa hawajui. Lakini pili, mimi natoka Kituo cha Demokrasia na Tanzania TCD, ambacho wanachama wetu ni vyama vya siasa. Kwa mfano hasa vile vyenye uwakilishi bungeni. Kwa maana sasa hivi kuna CCM, kuna Chadema, kuna NCCR, kuna ACT, kuna CUF. Hivi ni vyama. Lakini hata vile vyama ambavyo havina uwakilishi bungeni tunaweta ni associate member. Kwa katika programu zetu nyingi tunawashirikisha sana. Kwa tulijadili swala kama hili. Kulikuwa na mitazamo tofauti. Kwanza unajua wadau wakubwa ambao ni walikuwa na wahamasishaji wakubwa wa hii michakato ni wanasiasa wenyewe. Kwa sababu kila chama kina, yani unakuta kwamba wachezaji wakubwa ni wanasiasa. Chama kinatafuta viongozi wake, kinatafuta maeneo ya kushinda. Kwa kule kuwepo na ile mikutano ya hadhara, vyama vilikosa fursa ya kufanya uhamasishaji wa nguvu kuhakikisha kwamba, na ndio maana ukiangalia sana maeneo mengi ambayo ni ngome za wapinzani, watu kama wamekata tamaa vile. Hata ule kujiandikisha unaona kama ni kama siasa kama imekuwa ni kama jinai hivi, kuna hizo tafsiri. Lakini nashukuru sana serikali ikaliona hilo, ikaanza mikakati ya kuhamasisha na kuelimisha kwamba anayechaguliwa pale sio kiongozi wa chama cha siasa, anakuwa ni kiongozi wa jamii. Ukizungumzia habari ya elimu, yule pale ndio kazi yake kubwa. Ukiangalia habari ya maji, kama watu mna tatizo la maji, sehemu za kujadiliana na kupeleka, na hawajui watu kwamba hata bajeti inayojadiliwa bungeni inaanzia ngazi ya serikali za mtaa. Watu lazima muainishe vipaumbele pale kwamba vipaumbele gani ambavyo tunavitaka. Hivi pale ikitokea pale mwenyekiti wa aidha wa kijiji ama wa kitongoji au serikali mtaa aende kwenye kamati ya maendeleo ya kata, tunaita ODC, ili akajadili maendeleo pale, kama mnalalamikia kuhusu umeme, maji, elimu, afya na saa nyingine hata mambo ya kimaendeleo ya uchumi, kama mnataka wajasiriamali. Kwa mfano unaambia kuna mikopo ndani ya halmashauri. Kama hamjaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mkaulizia taarifa zilizo kamili, unaweza ukawa unalalamika tunahitaji mikopo, kumbe mikopo kwa vijana imejaa tu pale halmashauri na haichukuliwi. Sasa watu kutokana na kutokuona huu muhimu walikuwa kwa ama watu wengine wanadhani kwamba ukienda pale unachagua kiongozi wa chama. Kwa kama mtu sio wa chama changu siwezi kwenda kumchagua. Ama naona kama hili eneo mimi kiongozi wa mtu wa chama changu hatachaguliwa. Huoni kama hata wa chama fulani unatakiwa umpime kwamba je, anafaa ama hafai. Ile kula ya kumpa ndio ama hapana, inamba hata akiangalia nimeshinda lakini nimeshinda kwa 52%. Atajiuliza sisi 48% kwa nini nimekosa? Kwa hiyo kama anarudia katika ile, lazima atafanya jitihada kuongoza vizuri ili baadaye afanye maamuzi vizuri. Kwa hiyo hizi asilimia hizi milioni 3 hizi ni kutokana na hizo sababu kwamba vyama vya siasa, nashukuru baadaye tulihamasishana, Mheshimiwa Mbowe akatoka akamwambia hapana, wananchi jitokezeni, wanachama jitokezeni. Vyama vingine navyo vikapeleka maelekezo kwa wanachama wao, hakikisheni wanachama wetu wanakwenda kujiandikisha. Kwa hiyo angalau tukafikia mahali hapo. Nashukuru kwamba kwa sababu ni zoezi zito, linajumuisha vijiji karibu 12,319 ambavyo vinagombewa, mitaa karibu 4,264, vitongoji 64,000. Kwa hiyo ni zoezi ambalo yaani ile tarehe 24 mwezi wa Novemba kutakuwa na heka heka sana hapa Tanzania kuhakikisha kwamba kila kitongoji, Kila kijiji, kila mtaa kinapata viongozi walio sahihi. Kwa hiyo watu wasiingilie kujiandikisha tu basi wakakaa, waanze kuangalia sasa ni viongozi gani wanaletwa na vyama, ili waangalie, walinganishe kati ya huyu na huyu uweze kumchagua.
Jambo moja hapo umelitaja kwamba wachezaji katika hii shughuli ni vyama vya siasa na vyenyewe vilionekana ni kama vilirudi nyuma. Kwani awali hamkuwa mmewekana sawa kujua kwamba tunakwenda kwenye zoezi la namna hii ambalo linakuja kila baada ya miaka mitano? Miaka mitano iliyopita tulifanya hivi, kwa hiyo mwaka huu kuwe kuna jitihada za namna hii.
Mbinu kubwa ambayo ilikuwa inatumika kufanya siasa ilikuwa ni mkutano wa hadhara. Ndio mara nyingi tulikuwa tunaitumia sana, unaomba tu unatoa taarifa basi. Kwa hiyo katika ile mkutano wa hadhara ndio mnatoa na elimu, kuna umuhimu. Kwa hiyo wengine wanakuja pale wanahamasika. Sasa hapa katikati mikutano ilivyozuiwa, watu wakaona na unakuta saa nyingine hata polisi walikuwa na tafsiri vibaya ile tamko la rais, hata kwenye vikao vya ndani watu naomba kufanya vikao vya ndani vya kuelimishana. Nadhani kama mliona kule ilivyotokea kule Hai, Mheshimiwa Mbowe anazungumza na watu ndani, lakini polisi wamekaa. Sasa ili saa nyingine anajenga hofu miongoni mwa wanachama, hofu miongoni mwa wananchi kuona mpaka imefika mahali hapa. Lakini nishukuru kwamba baadaye tuliona hapana, hatuwezi kuachia huu nani, hatuwezi kususia ili zoezi, ni zoezi muhimu sana. Haya mambo mengine tutaendelea kuyajadili. Ndio maana kama Kituo cha Demokrasia na Maendeleo tuliona kuna umuhimu. Kama kituo tulimwandikia Mheshimiwa Rais, ni vizuri akakutana na wanasiasa wenzake. Bahati nzuri mwenyekiti wetu Bakari alienda kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Rais alisema okay, nitatafuta muda tuweze kuzungumza ili haya ambayo hawa wanaona kama kuna hiki na hiki tuweze kuyajadili, kwa sababu hii ni nchi yetu wote, wote tunaipenda. Mwisho wa siku hakuna atakaye, kama mfano amani ikivurugika, hakuna atakayefurahia. Kwa hiyo hakuna chama cha siasa chochote kiwe cha upinzani ama kilicho madarakani kinafurahia amani ikichafuka. Ndio maana tunaona kama kuna muhimu wa kukaa pamoja, lakini so far nadhani zoezi linaendelea vizuri.
Mmejifunza nini ili sasa miaka mitano ijayo tusirudie haya ambayo tumeyaona ya kusuasua mpaka huyu shika huku vuta huku ongeza siku, ili mradi tu tufikie malengo?
Ya tulichojifunza kwamba mbinu za kufanya siasa tusitegemee mbinu ya aina moja tu ya mikutano ya hadhara. Unaweza hata ile mikutano ya ndani tu ukaitumia. Kwa mfano, ukiwa hoji Chadema watakwambia kufungiwa kwa mikutano ya hadhara kumetupa fursa. Zamani tulikuwa tunakwenda tunahutubia tu tunaondoka. Lakini sasa hivi angalau tumepata fursa ya kwenda kukaa, kuunda matawi. Sasa pale kwenye yale matawi yale yale still unaweza kuweka mikakati. Jamani, baada ya hapo zoezi la kwenda. Kwa mfano CCM sio wafanyaji mikutano hadhara sana. Sio wafanyaji, lakini wao wana mbinu zao za kwenda nyumba hadi nyumba kuhakikisha wanahamasisha. Mimi ninakokaa kule Mbezi Msakuzi, mjumbe wa nyumba kumi anakuja, jamani naombeni mtoke mkaenda kujiandikisha. Kwa hiyo unakuta kwa mfano tungetumia mbinu hiyo, sio lazima mkutano wa hadhara. Tunaambia tuna chama chetu, viongozi wetu wa vyama kwamba tuondoke jamani, tuwahamasishe watu, tuingie mtaani tu. Hakuna atakaye kuzuia kwamba unakwenda mtu fulani. Mbinu nyingi zimetumika makanisani, kwenye ibada, kwenye misikiti, watu wamezungumza. Kwa hiyo kwamba bwana, nakumbuka mimi nilipokuwa kanisani Jumapili, mchungaji alisema kwamba mkitoka hapa kama hujajiandikisha nenda kajiandikishe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba hili zoezi lisionekane kwamba unajua zamani wanafunzi siasa ni kama walibinafsisha. Waliona kama ni zoezi la kwao peke yao. Kumbe hili zoezi ni la jamii, ni la wananchi. Kila mwananchi anatakiwa kuhamasishwa kwamba hili zoezi ni muhimu, kwa sababu mwisho wa siku atakayechaguliwa awe kiongozi wa chama chako ama sio kiongozi wa chama chako, lakini mwisho wa siku anakuwa ni kiongozi wa wote. Tunataka tushauriane kuhakikisha nchi kwamba inakwenda mbele.
Barua, kusuasua huku haiwezi ikawa ni tafsiri ya kwamba watu kwanza hawaoni thamani ya nyie wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Hapana. Mtazamo mkubwa ambao jamii huko nje imeupokea ni kuwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya kwa kiwango kikubwa sana, utekelezaji mkubwa kabisa wa ilani ya chama chake ambao ameufanya ndio uliowafanya pia wananchi kuridhika, kuona kwamba hata tukenda kujiandikisha na kupiga kura, kazi kubwa huyu rais ameshaifanya, tunakwenda kujiandikisha. Yani kama vile wameridhika na ile hali ya kwamba mengi matunda yameshafanyika.
Kwa hiyo hawataki tena viongozi wa chini.
Kwa hiyo sasa uhamasishaji ukafanyika kwamba hapana, rais anahitaji wasaidizi, na wasaidizi ambao watamsaidia Mheshimiwa Rais wanaanzia kwenye local government, chini kwenye grassroots. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye kiongozi mkubwa Katika ngazi ya mtaa ambaye anaisaidia serikali kuu kule. Tunapozungumzia serikali kuu, tunakuwa na serikali kuu na serikali za mitaa. Serikali za mitaa ndiyo chini kunakoanza kupatikana huduma za kijamii. Kwa siku mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama angeambiwa atoe takwimu za watu wangapi anawahudumia, zingekuwa ni takwimu za hali ya juu, takwimu kubwa kabisa, kwa sababu anakutana na watu wengi akiwa anawahudumia shida mbalimbali, lakini kutatua matatizo na kero. Kwa hiyo ili kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais kule juu inayoonekana iendelee kufanyika vizuri, ni lazima tupate viongozi wa ngazi za mitaa. Kwa hiyo wale wananchi ambao walikuwa tayari wameshiba, wameridhika na ile kazi waliyofanya Mheshimiwa Rais, wakahamasishwa sasa lazima waende wakajiandikishe. Hakukuwa na
Barua unakimbia swali langu.
Yes.
Barua unakimbia swali langu.
Sijalikimbia swali.
Nyie mnafanya kazi huku chini.
Exactly.
Tukiangalia migogoro mingi ya ardhi utasikia sijui huyu serikali za mitaa alifanya hiki alifanya hiki.
Ndio.
Hiyo haiwezi ikawa sababu ya wananchi kuona kwamba hawa tena hawana thamani, hawana umuhimu, hata tuwachague tusiwachague, hawana solution ya matatizo yetu.
Hapana, hiyo ilitakiwa iwe chachu. Kama kiongozi ni mbaya, namna ya kumuondoa ni kwenye ballot box. Namna ya kumuondoa kiongozi asiyetufaa ambaye tumekaa naye kwa kipindi cha miaka 5, namna nzuri ya kumuondoa ni kwenye ballot box. Na jinsi ya kumuondoa ni lazima tukajiandikishe. Michakato ambayo imewekwa ya kupitisha wagombea ni lazima watu wakashiriki. Mwisho wa siku tarehe 24 Novemba, wakati tunakwenda kupiga kura, ndio tunachagua kiongozi anayetufaa ambaye atakwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ile hali iliyokuwa imefanyika kwa baadhi ya wenyeviti wa serikali ya mtaa ambao aidha hawajui majukumu yao au walikuwa hawafanyi kazi vizuri kwa mujibu wa sheria na kanuni zinavyoelekeza, ilikuwa mahala pazuri pa kuwaondoa ndiyo hapa. Ndiyo maana sasa waziri wa TAMISEMI na kupitia halmashauri zote na akatoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa zaidi ya iliyokuwepo ili watu waende wakajiandikishe waweze kwenda kuchagua wawakilishi wao, wawakilishi ambao watakwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo vitendo vilivyokuwa vikifanyika na baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa, labda kwa kuuza maeneo ambayo si yao, labda kwa kufanya kazi ambazo hazikuelekezwa na sheria namba 3 ya mwaka 87 inahusu masuala ya serikali za mitaa, mahala pekee pa kuwaondoa sio kususa kwenda kujiandikisha. Mahala pa kuwaondoa ni kuwa na hamu ya kwenda kujiandikisha ili muweze kuwaondoa kwenye mamlaka, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila aliyejiandikisha ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo hata mwenyekiti ambaye ameongoza miaka 5 iliyokwisha akihitaji miaka 5 mingine, katiba inamruhusu. Kwa hiyo msipokwenda kujiandikisha mkamwacha akagombea miaka 5 mingine, mtaendelea kuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa zoba asiyefaa, ambaye hawezi kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais, ambaye hawezi kuwapeleka mahala pazuri mnapopataka, kiasi kwamba sasa mtakuwa mmeendelea kumwacha atawale badala ya kwenda kumtoa kupitia kura. Kwa hiyo hiyo hali haiwarudishi watu nyuma, ilitakiwa iwahamasishe watu kwenda kujiandikisha ili kufanya mabadiliko ya uongozi.
Unakubali, lakini pia nyie mmekuwa ni tatizo katika utekelezaji wa baadhi ya mambo huku chini.
Ya katika uongozi unajua sheria katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema mwenyekiti wa mtaa ni lazima awe anajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo sio kila anajua kusoma na kuandika anaweza kuwa na sifa za kuongoza. Katika principle of leadership kuna sifa zimekuwa categorized pale kuangalia nani ana sifa ya uongozi. Nilitaja mwanzo kifungu katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 145 na ibara ya 146, kifungu cha kwanza mpaka kifungu cha pili, kifungu kidogo E, A mpaka E kinaeleza kazi za mwenyekiti wa serikali za mtaa. Na miongoni mwa kazi za mwenyekiti wa serikali za mtaa ni kuwakusanya watu wake pamoja, kuzungumza nao juu ya mambo ya maendeleo, kuwashirikisha katika uongozi shirikishi na hatimaye kutatua kero zao. Sasa kama kuna watu hawafuati hizo taratibu za kisheria, wanakuja wanasimama pale akiwa na muhuri wake, basi anagonga mahala popote na anadai malipo, huyo si mtu ambaye anatufaa. Kwa hiyo wapo watu ambao hawakwenda vizuri, na ndio hawa ambao tunawabadilisha kwenye uchaguzi huu. Na jukumu la kubadilisha sio jukumu lako wewe peke yako, ni jukumu la watu wote, kwa sababu mwisho wa siku tutahesabu kura, nani ana kura nyingi, nani ana kura chache. Kama hamkujitokeza kwenda kujiandikisha au mmejiandikisha lakini hamkujitokeza kwenda kupiga kura, bado mtajikuta mnabaki na viongozi wabaya.
Ili tufanye mabadiliko ya uongozi, tupate viongozi wazuri na sahihi ambao watakwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais, ni lazima pia baada ya takwimu hizi nzuri za asilimia 86 lazima tuende tukapige kura siku ya mwisho ili tuweze kupata viongozi wazuri.
Mung'ong'o, huoni kwamba hii kadhia yote imesababishwa na kupotea kwa utamu ama ladha yenyewe ya uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwa maana hivi
Kwamba watu wanaona kwamba si lolote si chochote, hata kama tusipochagua mambo yatatuendea tu
ni kama nilivyosema pale awali kwamba watu tafsiri ya uongozi wa serikali za mtaa na uongozi wa vijiji hawajaona ile impact. Yaani kuna tukiri kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa hawajatimiza wajibu wao. Kiongozi wa serikali ya mtaa ndio anatakiwa pale ndio kama mwenyekiti wa maendeleo ya awali. Yeye ndio mtawala wa kwanza kabisa maeneo pale. Anatakiwa awashirikishe wananchi wake kuhakikisha kwamba maendeleo ya aidha ni elimu, maji, miradi ambayo inaletwa na serikali kutekelezwa pale, yeye ndio anasimamiwa. Kwa hiyo wengi walikuwa naingia pale kwa maana ya kutafuta, wengine ni ulaji tu, kwamba kama mfano anajua kwamba pale mimi kazi yangu itakuwa kugonga muhuri, maeneo yakiuzwa nitachukua 10% maeneo. Kwa hiyo watu wakaona watu wana kazi gani hapa? Baki ikifika pale wamekaa tu, sioni. Vile vile wananchi wenyewe kwamba mwenyekiti anaweza kuwa na juhudi ya kuitisha mikutano ya kijiji ama ya mtaa, wananchi hawajitokezi, kwamba sasa angalau anatakiwa asome taarifa, angalau kuna mapato na matumizi. Je, wakati huu halmashauri imetutengia kiasi gani katika kata yetu, na sisi katika mtaa wetu tumepata kiasi gani, na hizi pesa ni kwa ajili ya nini? Sasa unakuta anaenda akaitisha mkutano hapa, watu walitakiwa watokee 300 400, wanaishia watu 30. Kwa saa nyingine na mwenyekiti na anaishia, lakini saa nyingine angechukua wale wa 30 akawasomea na akawaambia, jamani, kuna pesa zingine kwa ajili ya kitu fulani, kuna pesa nyingine kwa ajili ya kitu fulani, jamani njooni, kuna jambo fulani. Wangeweza ala, kumbe huyu mwenyekiti anatushirikisha vitu vingi vya kimaendeleo, kumbe kuna zahanati itajengwa mahali hapa. Kwa kumbe sisi tunataka tuangalie value for money, kwa sababu kuna wengine mtu ni mtaalamu anakaa katika eneo ile, mhandisi anakuja pale anajenga darasa chini ya kiwango, lakini kuna mtaalamu anakaa katika ile eneo. Kama mwenyekiti wa serikali mtaa angekuwa makini, angesema wewe ni mhandisi mzuri, hebu nisaidie kuangalia, mimi sijui utaalamu wa BQ pale zimekaa kaje, hebu nisaidie kutathmini pale kweli simenti imekaa pale pale imeenea vizuri? Hapana. Kwa hiyo moja kwa moja akashauriwa, akaweza kasimamia vizuri hata ile miradi ambayo inatekelezwa katika ile ngazi za chini. Ndio maana unakuta sasa anaonekana kama rais anafanya kazi ya watu wote.
wote. Tutarudi hapo. Hii ni Mizani ya Wiki, upo nami Nurdin Selemani hii leo tukiangazia kukamilika kwa zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao linataraji kufanyika Novemba 24. Takwimu zinasoma uzuri sasa, asilimia 86 ya watu wameshajitokeza kupata hiyo haki yao ya kuweza kuchagua. Tarejea baada ya muda mfupi tu kuendelea na kipindi chetu. Na ndivyo ambavyo tunarejea katika Mizani ya Wiki, na sasa jopo langu limeongezeka kidogo. Tunaye pia Mbarara Maharagande, yeye ni mratibu wa mawasiliano taifa kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka ACT Wazalendo. Karibu sana Mbarara.
Asante sana.
Nawe tupate mawazo yako kidogo. Zoezi limefungwa la uandikishaji, hatimaye asilimia 86 ndiyo ambayo imepatikana ya yale majumuisho na makadirio ambayo yalikuwepo kwa ajili ya waandikishaji wapiga kura kwa uchaguzi wa Novemba 24. Kulikuwa kuna kusuasua sana. ACT mlikuwa mnaonekana mnahamasisha hamasisha zaidi ukilinganisha na vyama vingine vya upinzani hata kwenye mitandao ya kijamii. Nini ambacho kilikuwa kinawasukuma zaidi kufanya hivyo?
Ni kweli kwamba chama cha ACT Wazalendo tulichukua jukumu la kama wadau wa siasa kuweza kuhamasisha kwa njia za redio, mitandao ya kijamii, lakini pamoja na viongozi wa kitaifa kwenda katika mitaa na maeneo mbalimbali kuweza kuhamasisha ili wananchi waweze kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Swali lako ulisema?
Kwa nini wenyewe mlionekana
Kwa nini tulionekana? Tulionekana kwa sababu moja ni wadau wa siasa, lakini tunahitaji tushinde katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini vile vile ni kwamba wananchi wengi walikuwa hawana ufahamu juu ya hichi kinachoendelea kutokana na harakati za kisiasa zilikuwa hazifanyiki hadharani kwa muda mrefu. Kwa hiyo survey yetu hata katika jiji la Dar es Salaam ambako tumepitia maeneo mengi kulikuwa na kusuasua kukubwa sana. Kwa hiyo tulichukua jukumu hilo la kuweza kuingia katika mitaa, katika mitandao ya kijamii, lakini tumetumia redio za FM mikoani huko kwa ajili ya kuhamasisha wananchi waweze kwenda kujiandikisha.
Kiasili ACT ilikuwa inaonekana ina ngome imara sana mwanzoni Kigoma, mkoa ambao kwa sasa kitakwimu ndio unashika nafasi ya 26 ukiwa na wapiga kura waliojiandikisha 676,000 na kama 12 hivi, ikiwa ni sawa kabisa na asilimia 65 tu. Hapa kwa nini hamkufanya vizuri ambako kama pale Kigoma mjini karibu yote inashikwa na ACT?
Tumefanya vizuri kwa sababu juzi tulikuwa na mdahalo kidogo, tukasema hii dhana ya watu kujiandikisha wachache na kujiandikisha wengi ikoje? Takwimu tulizozipata kutoka Kigoma ni kwamba wale waliojiandikisha 90% ni wana mabadiliko, wana ACT Wazalendo, kwa sababu viongozi wetu madiwani, kama unavyojua ile halmashauri tunaongoza ACT Wazalendo ya Kigoma mjini pale manispaa. Kwa hiyo wengi namba imeshuka, lakini vyama vingine niseme ndivyo ambavyo wamesusia kujiandikisha, lakini chama cha ACT Wazalendo wengi wamejiandikisha. Kwa hiyo kwa takwimu zile ambazo unazosema wewe ni 60% na maana yake ni kwamba ushindi unakwenda kuangukia katika wagombea ambao watakaosimamishwa na ACT Wazalendo. Kwa hiyo tumefanya vizuri.
Takwimu zinaonyesha kwamba mikoa mitano ndiyo ambayo imekuwa kinara: Dar es Salaam, Pwani, Mwanza, Tanga na Singida. Lakini mikoa mitatu ambayo imeandikisha watu zaidi ya milioni 1 ipo Dar es Salaam yenye wastani wa milioni 2,800,000, pia Mwanza wenye milioni 1,300,000 na Morogoro wana milioni 1 na elfu kadhaa hivi. Tukiangalia taswira hiyo inatupa picha gani sasa kwa yale ambayo yalifanyika yote, hamasisha hamasisha, na huku kuna mikoa mingine ikiendelea kuchechemea, hasa mikoa kama Kilimanjaro na Arusha ambayo tunaamini ni mikoa ambayo kuna mawasiliano makubwa, watu wana access mawasiliano na vitu kama hivyo. Tuanzie kwako Barua.
Asante sana Nurdin. Zoezi hili ni zoezi la kitaifa na takribani mikoa 26 yote imehusika kwenye zoezi hili, na takwimu zilizotolewa ni takwimu za kitaifa. Inapotokea kwamba kwenye takwimu ukibaki kuwa wewe una 65%, wewe maana yake mkoa huo ni wa mwisho, uhamasishaji wake umekuwa hivyo ulivyo. Though kwamba mikoa yote imefanya vizuri kwa kuandikisha zaidi ya 50%, lakini kitakwimu katika mikoa yote 26, ukianzia mkoa wa kwanza Dar es Salaam, ukija mkoa wa mwisho Kigoma, maana yake Kigoma imekuwa mkoa wa mwisho, although ni ngome ya chama cha ACT. Sasa kukaunti kwamba wale waliojiandikisha asilimia kubwa ni wanachama wa chama fulani, takwimu hiyo haijafanyika na haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo sasa ni kwa nini baadhi ya mikoa imeandikisha wengi na baadhi ya mikoa imeandikisha wachache? Ni ule uhamasishaji sasa wa eneo husika na kazi iliyofanyika kipindi ambacho inaonekana zoezi lilikuwa ni la kusuasua. Lakini tubaki tu kusema kwamba zoezi limefanikiwa kwa kupata 86% zaidi ya makadirio, na zoezi hili limefanyika na tunakwenda sasa kupiga kura, ambapo tunaamini kabisa kwa kiwango kikubwa tutafanikisha uchaguzi huu na mabadiliko yatafanyika kupata viongozi tunaowataka, na hatimaye gurudumu lienda mbele katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Mung'ong'o, kwenu nyie mnavyoona mambo yamekwenda katika kiwango hicho sasa ambacho wizara inajivunia na serikali kusema asilimia 86, alhamdulillah, mambo siaba, tunatarajia mambo yatakwenda tofauti na pale katikati ambako ulikuwa ukisikia takwimu mikoa mingi ilikuwa chini ya asilimia 50. Inawapa mshawasha gani sasa wa kuendelea na juhudi mnapokutana na wadau wengine wa vyama vya siasa ili kuwapa hiyo hamsha hamsha na hatimaye twende hata katika uchaguzi mkuu kupata watu ambao watajitokeza kwa wingi, kwa sababu wengi wanasema dalili za mvua ni mawingu.
Ya, labda kuseme kwamba kwanza ile ibara ya 8 ya katiba inasema wananchi Ndio msingi wa mamlaka yoyote. Yaani serikali kuanzia serikali ya mitaa, serikali kuu, watapata mamlaka kutoka ngazi ya chini, kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi hasa ndio wahusika wakubwa. Sasa kuna mambo mengine huwa ni, unajua siasa nakwambia ni science. Inategemeana na kauli za viongozi, kwamba unajua viongozi, mchezo wa kisiasa ule unaweza kuwa na rafu za hapa na pale. Sasa inategemeana unalia kiasi gani. Kwa mfano mimi nilifundishwa na Mjerumani mmoja anaitwa Schröder ile miaka 97 98 baada ya uchaguzi ule wa kwanza kabisa wa mfumo wa vyama vingi, na kulalamikia kwamba kuna wizi wa kura. Kuna wizi wa kura. Alituambia msizungumzie habari ya wizi wa kura. Kwamba ukizungumzia habari kwamba kura zinaibiwa, hakuna mpiga kura ambaye baadaye ataenda kufoleni kwenda kujipanga kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kwa sababu anajua kura yangu itafanya nini?
Kura itaibu.
Itaibiwa. Kwa hiyo kwa nini niende nikapange foleni kwenye kura ambako nitaibiwa? Kwa hiyo hapa katikati kulikuwa na kauli za kwamba bwana sisi tunanyanyaswa na nini. Kwa hiyo unakuta kwamba japo tumesimamisha wagombea, kwa hiyo katika maeneo ambayo baadhi ya, kwa mfano mimi natoka TCD, baadhi ya vyama vyetu maeneo yao wananchi wamekata tamaa kwamba hata niende nikienda kuchagua kura zitaibiwa. Tumesimamisha wagombea. Sasa unakuta wale wagombea mwishowe watapata kura chache, kwa sababu tayari wananchi wanaona kwamba hili zoezi ni kama mchezo wa kuigiza tu, viongozi watapatikana kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo kuna ile kisayansi. Lakini tungeweza kuambia kwa mfano mimi nilikuwa nazungumza na wenzetu wa Ukawa kwamba jamani, mwaka 2015 vyama vya upinzani vilifanya vizuri sana, vilipata kura nyingi, vikapata wagombea madiwani wengi, kura za mgombea urais wa upinzani ndio mara kwanza zilivunja rekodi. Kwa hiyo safari hii tusingezungumzia habari ya kuibiwa kura, tukasema safari hii tumedhibiti kura. Kwa hiyo watu wajenge imani kwamba sasa hivi vyama vinaweza kudhibiti kura. Mwisho wa siku watu wangeona hali kama ile, lazima watu wangesema, wangejua kwa namna nyingine nikienda foleni kura yangu haitafanya nini? Haitapotea. Kwa hiyo watu turn up katika ngome nyingi ambazo kwa mfano Arusha, Kilimanjaro ni ngome za upinzani. Ngome ya upinzani. Turn up imekuwa ndogo kwa sababu ya kauli za viongozi kuonekana na wengine kuona kwamba labda maeneo fulani uchaguzi hautatusaidia kitu. Kwa hiyo ingaje kwa namna moja ama nyingine kama taifa tunataka tujadiliane tuone kwamba je, hii ina afya nayo wananchi kukata tamaa? Kwa hiyo tufikie mahali ambapo tujadiliane kama taifa kwamba kuna muhimu wa kujadiliana kama taifa ili kila mwananchi aone kwamba huu uchaguzi utakaofanyika utakuwa ni wa huru na haki.
Mbarara, maneno ya Martin Mung'ong'o mnayaishi haya kusema kwamba mnapokata tamaa mambo yanaharibika na hata watu kujitokeza na kuwa ngumu, ni kama mnawaachia watu fulani tu wacheze mechi ya kwao wenyewe.
Ni kweli, kwanza kwenye siasa sisi hatukati tamaa, na tumewasisitiza sana wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha. Swali la kwanza ambalo ulikuwa umeweka la kuhusu takwimu hizo asilimia 86. Sisi tuna mashaka makubwa juu ya hizo takwimu zilizotangazwa na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tumekuwa tukipita katika siku zote 10 za uandikishaji ndani ya jiji la Dar es Salaam na hali ilikuwa iko chini. Leo asubuhi tumepokea taarifa kutoka kata ya Mzimuni mpaka siku ya mwisho juzi wakati wanafunga kituo, orodha ya waliojiandikisha katika kata ya Mzimuni Magomeni hapo walikuwa ni watu 8,506. Leo tukapata taarifa kutoka kwa viongozi wetu kwamba imebandikwa orodha ya watu 16,000 waliojiandikisha katika kituo hicho. Kwa hiyo na maeneo mengine mifano kama hiyo imekuja, na kama ambavyo mmeona na nyinyi mnafuatilia katika mitandao ya kijamii, mnaona kuna wakati mwingine waandikishaji wamekuwa wakiruka kurasa wakaziacha wazi ili kujaza majina ya watu ambao hawakwenda katika vituo kuandikishwa. Kwa hiyo swala la takwimu lina mashaka makubwa. Kwa hiyo tunapolidiscuss hapa tutakuwa tunadiscuss kitu ambacho
Nyie mna mashaka nacho.
tuna mashaka nacho na hakijakaa sawa sawa.
Kwa hiyo mnafanyaje kuondoa hayo mashaka?
Tunachokifanya ni kwamba kwanza tunaendelea kukusanya taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi juu ya kupata uhalisia wa wale ambao wamejiandikisha katika kupiga kura. Lakini tuna utaratibu mwingine wa kuja kuangalia katika siku ya kupiga kura kwamba hii orodha, hii takwimu ya milioni 19.6 hizo ambazo zimetangazwa na waziri, je, tutapata turn up ya kiwango hicho katika maeneo mbalimbali ya nchi? Kwa hiyo kuna namna ambazo tumejiwekea za kuja kubaini Kujua uhalisi au uhalisia wa hizi takwimu ambazo zimetolewa, kwa sababu uandikishaji umekuwa wa kiwango cha chini sana ndani ya Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam katika mikoa mbalimbali nchini, na sababu ziko nyingi kama ambavyo nimesikia wenzangu wakiwa wamezieleza hapa.
Hapo hapo Martin, kuna jambo nataka kuweka
Yani hali kama unajua, baada ya uchaguzi huwa, baada ya kubandikwa huwa kuna katika ratiba kuna kukagua, sisi kunaweza kuwekewa pingamizi. Kwa hiyo ni vizuri kwa maeneo ambayo mnaona kuna majina yenye mashaka, wale wa eneo walikuwa yani inaruhusu kwamba kabisa kwamba kuna kuweka pingamizi kuhusu uandikishaji wa mpiga kura yote ambayo una mashaka naye. Ili sasa ili tuende vizuri, hii fursa nadhani inaweza kutumika kwa vyama vyovyote ama mwananchi yote ambaye anaona kuna mashaka katika swala zima la uandikishaji, lipo kisheria, lipo kikanuni kwamba
na ambayo ni siku 50 kabla ya uchaguzi wenyewe.
Kwa kuongeza hapo Nurdin, ambacho amekizungumza mtaalam pale ni kuwa hiyo nafasi imewekwa ya kuweza kuweka pingamizi juu ya mashaka ya jambo lolote, lakini mpaka waziri analeta hizo takwimu hakuna mapingamizi yoyote kutoka kwenye chama chochote juu ya kuklemu ya jambo lolote. Lakini vyama vyote vya siasa vimeruhusiwa kuweka mawakala pale, kila mahala pana mawakala. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote, tulitarajia kwamba wale mawakala wapeleke zile ripoti. Ukija kutilia shaka hizi takwimu za kitaifa ambazo zimewajumuisha ofisi ya takwimu, zimejumuisha wizara na wataalamu wake, na ni takwimu ya kinchi. Ukitilia mashaka takwimu hii alafu ukakubali takwimu ya Kigoma ya asilimia 65 ya kwamba wengi wa asilimia 65 ni kutoka ACT, sasa takwimu ipi itakuwa na mashaka? Tusitie takwimu mashaka mapema, tukubaliane.
Lakini ACT wapo kila sehemu, tunaamini hivyo.
Exactly.
Tusiangalie tu kwa eneo moja ambalo linashambulia.
Kigoma.
Tuangalie kwanza hilo ni swala ambalo linaweza likatokea. Sababu siku moja zoezi limeisha, siku ya pili takwimu zimetolewa na taratibu zipo, naamini hata wahusika wadau wa vyama na hata TCD na wengine wanaweza wakaenda kuhoji na baadaye tukapata matokeo. Twende mbele zaidi. Watu milioni 19 ambao tunaambiwa hawa wapo sasa kwenye daftari. Nini ambacho kinafanyika ili tushuhudie turnout ama wapiga kura hawa wakijitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi hawa wa serikali za mitaa ambao tumeshaona na wenyewe na makando kando mengi, na kama wananchi wanaona wakati mwingine wawepo wasiwepo, hewallah.
Kipindi hiki ni kipindi cha utandawazi, lakini tunapozungumzia utandawazi, lakini kuna ile free media communication, mawasiliano yapo, elimu zaidi inahitajika, taarifa zaidi kufika kwa wapiga kura zinahitajika. Watu wanatakiwa wapewe elimu ya umuhimu wa kwenda kuchagua ili kupata viongozi sahihi watakaowaongoza katika kipindi kingine cha miaka 5. Watu wakipata elimu ya kutosha, tutakwenda kushuhudia watu wamekwenda kupiga kura na tumepata viongozi sahihi wa kutosha. Ni elimu inayohitajika hapo na kuonyesha umuhimu wa kuwa na viongozi. Lakini kazi kubwa ambayo kaifanya Mheshimiwa Rais inahitaji wasaidizi kutoka kwenye grassroots kama nilivyosema mwanzo.
Nyie watu wa serikali za mitaa ambao wengine labda msigombee safari, mnafanya nini ili kuaminisha hao wananchi, bwana sawa, sisi tulikuwa tuna makando kando yetu, acha twende huku, lakini mjitokeze Novemba 24?
Ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya uongozi wake ambao upo, lakini ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa vipindi vya kufanya kampeni, imetoa nafasi za wagombea kuzungumza mbele ya wapiga kura, kueleza watakachokifanya. Yule mgombea ambaye ameshindwa kutekeleza ahadi zake, mgombea ambaye alikuwa anaonekana haendi vizuri na wananchi wake, hafuati taratibu vile zinavyoelekeza, kwa sababu inajulikana kabisa kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 87, mwenyekiti wa serikali ya mtaa hatakiwi kukaa pale katika ofisi ya mtaa siku zote 6 za wiki. Anatakiwa katika wiki akae at least siku 2 kutatua kero za wananchi, lakini wajumbe wake wa mtaa pamoja na afisa mtendaji wa mtaa ambaye ni mwajiriwa wa halmashauri, wale ndio wanaweza kukaa katika eneo husika. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa anakwenda kukaa kupokea zile kero kutoka kwa wananchi kabisa kule chini, wanazijadili kwenye kamati ya maendeleo ya mtaa. Kero zile zikishajadiliwa, anakabidhiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Anazipeleka kwenye kikao cha ODC kule kata, ambako diwani wa kata ndio anakuwa mwenyekiti, afisa mtendaji wa kata anakuwa katibu. Zikishajadiliwa vinaangaliwa vipaumbele. Vipaumbele vile anapewa diwani wa kata pamoja na madiwani wa viti maalum, wanabeba lile kabrasha wanakwenda nalo full council kule halmashauri. Kule ndio kuna mapato, kule ndio kuna makusanyo, ndio kunarudi sasa yale mapato ya mfuko katika mfuko wa kamati ya maendeleo ya kata. Mwenyekiti wa mtaa hana mfuko wa kamati ya maendeleo ya mtaa, ila kata ndio kuna mfuko wa maendeleo ya kata, na jimbo kuna mfuko wa maendeleo wa jimbo. Fedha zile zinazorudi ndio zinatengeneza mifereji, ndio zinatengeneza zahanati, ndio zinatengeneza kila kitu. Kwa kama mwenyekiti wa mtaa hakuplay role yake vizuri, mahala pekee pa kumbadilisha ni hapa. Na kama alitumia nafasi yake na muhuri wake kuuza viwanja au kufanya kazi ambayo hakuelekezwa na sheria ile, mahala pa kumbadilisha ni hapa. Kwa hiyo elimu inahitajika, wanatakiwa kupewa nafasi ya kujieleza mbele ya wapiga kura ili wapiga kura waamue ni nani sasa tunakwenda naye, ili ambaye ataenda na spidi nzuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mbarara Maharagande, nyinyi ndio wadau kwenye huu uchaguzi. Tunapozungumzia wadau manake ni pamoja na vyama vya siasa. Takwimu zimeshatolewa, waandikishaji ndo hawa ambao wapo. Licha hayo mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine mnaendelea kuyafanyia kazi na mna nafasi pia kuweka hayo mapingamizi na kupata vyovyote vile. Mna mkakati gani baada ya kufanya vizuri wakati mnahamasisha watu wakajitokeze kupiga kujiandikisha? Sasa mna mkakati upi kuelekea kwenye uchaguzi kwenyewe ili tuone hawa milioni 19 wakiwa kwenye foleni za kupiga kura kwenye vijiji, vitongoji na mitaa?
Hatua ambayo baada ya kukamilika kwa zoezi la uandikishaji kama ambavyo imesemwa na wenzangu hapo ni kwamba sasa hivi tuko katika hatua ya kwanza ya kufanya uhakiki wa wale ambao wametangazwa na katika yale maeneo ya uandikishaji, kwa sababu kama hivyo tumesema kuna takwimu ambazo sio za sawasawa, lakini sisi focus yetu sasa hivi ni kupata wagombea katika mitaa mbalimbali ambayo tutakaweza kusimamisha wagombea. Na baada ya hatua hiyo ya kupata wagombea na baadaye kuteuliwa kuwa wagombea katika maeneo hayo, kitakachofuata ni kampeni za uchaguzi. Kwa hiyo tutashiriki katika kampeni za uchaguzi na viongozi wetu wa kitaifa wamepangiwa maeneo mikoa mbalimbali ya kuweza kushiriki katika kampeni, lakini vile vile uhamasishaji wa njia kama hizo za kutumia mitandao ya kijamii, njia za radio FMs katika mikoa huko, local FM radios katika maeneo mbalimbali, na viongozi wa kuanzia mitaa, matawi yetu, kata, jimbo na mkoa, kila mmoja katika eneo lake atashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kujitokeza kupiga kura kuchagua viongozi ambao watakaoweza kufaa katika mitaa yao.
Martin, nyinyi ndo mnabeba ule mwamvuli, hawa vyama vya siasa vipo chini yenu mkiwa kituo cha demokrasia Tanzania. Mmeanza juhudi gani baada ya kujifunza kwamba kulikuwa kuna shida kwenye uandikishaji? Kadhia kadhaa zilitokea, tukaambiwa mvua, lakini kuna wengine wanasema huu pia ulikuwa ni msimu wa kilimo kwenye baadhi ya maeneo. Mtu anaona acha niende kwanza tu nikalime shambani kwangu, tajiandikisha hapo nitakapopata nafasi. Masomo haya yote yanaweza akajirudia tarehe 24 kwamba mvua ikanyesha, wengine bado ndo siku ya labda anakwenda kupanda shambani. Nini ambacho sasa mnakifanya ili kuhakikisha kwamba mtu ajue kuna umuhimu wa uchaguzi, unaamua hatima yangu katika namna moja ama nyingine, lakini pia natakiwa nifanye shughuli nyingine?
Kwanza tunavishauri vyama kwamba mwisho wa zoezi ni kiongozi. Kwa vyama viwatendee haki wananchi kwa kuwateulia viongozi walio bora, sio bora wagombea. Kwa kila chama ambacho kinashiriki uchaguzi kihakikishe kwamba mimi huenda mgombea wangu atafanya nini, atashinda. Yaani huenda mgombea wangu atafanya nini. Kwa hiyo hakikishe kwamba anateua mgombea, sio ili mradi mgombea, mgombea bora ambaye atakidhi matakwa ya nini. Kwa pale inaweza ikasaidia hata wale wananchi kujua ala, kumbe ni fulani. Unajua watu wanafahamiana. Uzuri wake kule vijijini wanafahamiana, kwenye vitongoji wanafahamiana, na hata kwenye mitaa wanafahamiana sana kwamba sasa fulani yule ameletewa pale, haitatumika nguvu ya chama. Yule bwana akisimama pale, lazima nikamchague. Mtu mwingine akichagua, yule bwana, yani katika wagombea wote walioletwa mimi sioni hata kimgombea hata Hata mmoja. Kwa nini nikapige kura? Kwa hiyo ni vizuri sana kila chama kuanzia mwenyekiti na kamati yake, watu waonekane wote, wale wajumbe wote wana safu nzima inafaa. Na hata kupiga, mimi huwa nashauri sio lazima umchague, yani ukapiga full suit ukachagua. Na mfano mmoja kule nani Mwananyamala, kuna jamaa mmoja aligombea kama alianza kuwa mjumbe, akagombea kutoka chama cha upinzani, crew nyingine yote ilikuwa watu wa CCM. Baadaye akasema katika nani pale walikuwa nilikuwa naona hafai, akaamua kugombea mwenyewe sasa mwenyekiti wa mtaa na akashinda. Baadaye alifanya vitu vizuri pale ambavyo akawashawishi. Baadaye alikuja kuomba udiwani akapata na udiwani. Kwa inategemea na kwamba mnaipangaje ile safu ya watu. Kwa hiyo kila chama kihakikishe kwamba kinachagua viongozi, ile safu yote ambayo imekamilika. Wakishinda pale hatuna mashaka. Uzuri wake sasa hivi, kule nyuma ilikuwa kwa mfano hata miradi ikileta ni mkurugenzi, diwani, labda na afisa na mtendaji, ilikuwa ni siri ya mwenyekiti serikali mtaa, wale alikuwa hasa wengine walikuwa hawawezi kuhoji. Sasa hivi wana uwezo wa kuhoji, na ukipiga kile hata ukiitisha waandishi wa habari kwa hoji tu, unakuwa tayari imeshafika kwa mkubwa kule juu, watu wanaanza kuulizia imekuwa hivyo. Kwa kila mtu sasa hivi ule uwezo wa kuhoji ile miradi mikubwa ambayo imepitishwa aidha na halmashauri ama imeletwa na serikali kuu ipo. Ndio maana nakwambia nani sasa hivi wale viongozi watakaochaguliwa wachaguliwa wakiwa makini. Kwa hiyo ukichagua viongozi makini, tena hapo watu itakuwa kubwa kuja kupiga kura. Vyama vikichagua watu wa hovyo tu, ama wamemrudisha yule ambaye kila siku anajua kwamba alikuwa mwizi, anadhulumu watu, ni mzinzi, anajulikana kwamba huyu bwana nikipanga ni yule tena tumrudishe. Kwa nini niende nikafoleni? Kwa hiyo kuna haja ya vyama kujipanga vizuri kuhusu wagombea.
Kwa maneno yako Martin Mung'ong'o unasema kwamba wale ambao viongozi wenye tuhma
Vyama viachane nayo kabisa.
vyama vya siasa viachane nao, vilete watu ambao watakuwa watendaji.
Yeah.
Naam, ni maneno yake Martin Mung'ong'o. Yeye ni mwenyekiti kamati ya wataalamu kutoka Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, ambaye pia nimekuwa naye katika mizani ya wiki hii leo. Lakini pia tulikuwa naye Barua Mwakilanga, mwanasheria wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pia yeye pia ni mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye nadhani msimu huu hawezi tena kaweka mguu wake maji, anaweza akazidi unga, kwa hiyo huenda asiwepo kwenye uchaguzi wenyewe na kupisha labda wengine pale ambako yeye aliishia. Lakini pia tulijumuika na mwenzetu Mbarara Maharagande, mratibu wa mawasiliano taifa kwenye masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka chama cha ACT Wazalendo, ambaye naye pia alijumuika nasi katika nusu saa yetu ya mwisho baada ya kutokuwepo katika ile nusu saa ya kwanza. Niwashukuru sana kwa kuweza kujumuika nami hii leo, wote tukiangazia yale ambayo yalitokea katika uandikishaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Asante.
Naam, tumekuwa sote leo tukiangazia mwenendo wa uandikishaji wa wapiga kura kwenye kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakaofanyika Novemba 24. Zoezi lenyewe la uandikishaji lilikuwa ni la siku 10. Mengi yalijitokeza ndani ya uandikishaji wenyewe, ikiwemo kusuasua kwa hapa na pale, lakini mwisho wa siku waziri ambaye mwenye dhamana ya masuala haya kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo alijitokeza Jumapili na kutupa Watanzania takwimu ya kwamba watu 19,681,259 ndio ambao wamejiandikisha. Kwa hiyo hao ndio watakuwa na haki ya kupiga kura hiyo Novemba 24. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa